Kila baada ya miaka 100 kumwaga damu ya mtoto mdogo ili kufanya malkia wetu kutoka uzeeni na kurudi ujanani. Ni jukumu letu, tutakulinda malkia milele na milele. Hii dunia ya kwetu, milima ya kwetu, miti mikubwa pamoja na bahari pia. Hakuna mwingine mwenye nguvu zaidi yetu.
Na malkia wangu lazima nikuweke vizuri vizuri uonekane malkia wetu.
Malkia,
Nakusikiliza.
kuna ugeni wako?
Nani? Kaleta dawa.
Hapana,
Sasa kumbe kafuata nini?
ni kiburushuti kaja.
Sisi tumemalizana naye, anatafuta nini tena? Mwambie hivi.
Malkia, heshima yako.
Unasemaje?
Shida yangu ni ndugu zangu, naomba rudishie majini wenzangu wafufue, niko peke yangu.
Saidia. Wao majini yako vijini vidogo vidogo vyote hivyo. Ndivyo sina shida, mara moja tu vinarudi. Lakini wewe unisaidie, katafute dawa mashariki magharibi uniletee mimi hapa nataka kurudi kijana. Nikirudi kijana ndugu zako wote wamerudi. Kazi ndogo hii.
Sawa, nitafanya uchunguzi, nitapata tu dawa nitakuletea Malkia.
Haya nini?
Naam.
Sasa nitapona.
Ndio. Kumigamba, huyu ndiye mnyama tulikuwa tunamzungumzia. Ni lazima upande upigane naye.
Na mnyama huyu ndio alikuwa anamtumia White Dog kwa ajili ya mchezo.
Ndiyo, ni mnyama mwenye nguvu sana.
Kwa hiyo mnamaanisha nikimshinda nitakuwa tayari na uhusiano naye?
Kumigamba, kipindi cha mapigano ya White Dog alikuwa akimtumia sana mnyama huyu, kwani ni mnyama mwenye nguvu. Endapo utapigana naye na utamshinda, utaweza kumuendesha.
Sawa, ngoja nikajaribu bahati yangu.
Oh, Wagdat. Naam, kipenzi. Nimefurahi sana ujio wako kipenzi.
Nafurahi pia kwa kuja. Vipi jambo langu umekamilisha?
Mpango wetu ni bado kidogo, hivi punde naenda kukamilisha.
Nasubiri jambo likamilike, yani kwa hamu ndio atanijua mimi ni nani.
Ah, mimi nawe tena, hata usijali.
Ni Nakshi, msichana mstaarabu asiyekuwa na tabu.
Tina, najua kuna kitu kimekuleta ndani ya himaya yetu. Acha kuzunguka mbuyu.
Hongera kwa kulijua hili, ila nimekuja kujua vipi malkia wenu amerudi katika umbo lake la uzee, maana nimekuja na dawa kwa ajili yake.
Malkia wetu bado msichana tena mwenye afya tele kabisa. Hizo habari za uzee wala sizifahamu.
Hapana, hafi, ila cha moto atakiona.
Hali yako ninavyoona hii ni hata sielewi hali yangu kama tatizo litafanikiwa au maana watu wenyewe ndio nawategemea, wanipa matumaini yote, naona wapima hawa ni
Naam Malkia, nimeitikia wito wako.
Naam nini?
Nimeitikia wito wako.
Sasa lile wazo ulotoa umefikia wapi? Maana ninakutegemea, naona mpaka leo kimya.
Nishamwagiza Kibobwado ende duniani, hivyo suni tu utapata tiba ya ugonjwa wako.
Una uhakika naye yule?
Ndiyo Malkia.
Kama unategemea kwa atafanikisha, basi mtapata zawadi nzuri sana. Nakutegemeeni.
Sawa Malkia.
Sawa.
Sawa Malkia.
Haya, nenda.
Sawa, asante.
Haya.
Kumigamba, hongera sana Kumigamba, sasa una nguvu za kutosha. Hakika tulichokifanya kimefanikiwa
Amekuwa tofauti sana.
sana.
Nasra binti Darwish, malkia wa bahari,
Naam, mpelelezi Tina.
nina mambo mawili tu nataka nikuperuzi.
Bila shaka mpelelezi Tina.
Hivi Malkia Ruba ana muda gani tangu arudi kwenye umbo lake la uzee?
Sisi majini hatusemezeanagi taarifa. Za bahari zinabaki kuwa za bahari na za kuzimu zinabaki kuwa za kuzimu.
Pili, una urafiki wote na malkia wa kuzimu?
Mimi ni jini bahari, wao ni majini wa kuzimu. Nawezaje kuwa na urafiki nao? Nafikiri maswali yako mawili yameisha. Kwa heri.
Mfu hupona, mwenye dhambi huhukumiwa. Hii ndo dunia yetu yenye malaika, binadamu, mizimu na majini, na hapa ni kuzimu.
Zimebaki siku ngapi ili turudie tambiko la Malkia?
Ah, ninavyojua imebaki siku moja.
Ni siku moja.
Sasa jamani, Mzee Barongo, Kibwabwado, hivi tunavyoona kwa hii siku moja iliyobaki, ile damu inaweza kumrudisha Malkia kweli?
Mimi na wazo, kwa uzoefu wangu, tuirudie damu ile ile, na mimi naamini damu itamfaa, kwa sababu malkia wetu amekuwa akinywa damu kwa muda mrefu. Sasa zile damu zimekuwa zinakawia kumletea matokeo. Hii inafanana na wanadamu wanaotumia vipodozi. Wanatumia vipodozi sana, mwisho wake ile mwisho mwisho akitumia tena anaona kama havimfai, lakini mpaka ichukue muda mrefu. Sasa na malkia tukimwambia rudia ile itamfaa, lakini itabidi tusubiri, itachukua muda.
Mzee Barongo, yule mtu anazidi kuumia, anazidi kuteseka, tutamkosa yule.
Na ni kweli.
Kibwabwado, unashauri nini?
Kuhusu hilo, mimi nilikuwa naona tufanye fanye tu ili mradi Malkia arudi katika hali yake.
Kibwabwadu, yaani tunavyosema tufanye fanye tu ndo tunazidi kuchelewa. Mnajua Malkia akifa kila mtu atakitaka kile kitu, tutauana. Mzee Barongo, Hebu tujue hii kitu.
Au mimi nilikuwa nina wazo. Inabidi Malkia atafutiwe mtoto mwingine, atafutiwe damu nyingine,
Damu mpya.
Au unasemaje kwamba mwiko?
Yale yale ya babu ya kusubiri. Siku zinazidi kwenda mpaka uende umtafute mtu mwingine. Siku zinazidi. Mtoto mwingine, mtu mwingine unamtoa wapi saa hizi? Muda umeshaisha huu.
Hiyo kweli.
Mtoto yule yule. Tuangalie tu jinsi ya kufanya, na kikubwa zaidi ninachoona pale alipokata Malkia mwanzo, tubadilishe. Asikate tena, asichukue tena damu ya hapa. Mimi na wazo, Malkia sasa hivi amkate shavu, labda damu ya uso itamsaidia kwa haraka kuliko ya tumbo. Mnalionaje?
Mimi nafikiri hilo wazo zuri. Kwa hiyo hapo lengo nini?
Sahihi.
Unajua nini?
She damu.
Tubadilishe damu.
Badilishe damu.
Tubadilishe damu.
Badilishe damu.
Tubadilishe damu.
Lengo ni kubadilisha damu.
Damu.
Safi sana.
Mimi nakubaliana naye.
Sawa sawa.
Tukubaliane na kwamba mwiko bwana.
Sawa sawa. Sawa.
Anjolo mdogo wangu, mbona leo nakuona kama haupo sawa? Shida nini?
Tunaishi na majini, wengine wanafiki, wapo kaa panya, ndumi la kuwili, wanang'ata na kupuliza. Hivyo basi tuwe makini na ulinzi wa Malkia.
Mdogo wangu, kuna kitu ambacho chochote ulichokisikia?
Malkia wako shamfikishia ujumbe? Hivyo kesho nahitajika mahakamani, na ndipo nitakapojua maharage ni mboga au ni kiungo cha makande.
Sawa, ujumbe umefika na mahakamani tutakuja, ila siku nyingine anza na salamu.
Tukutane mahakamani.
Hivi dada, huyu mpelelezi tena ana nini? Ananipeleleza mimi? Hajanijua vizuri eh? Eti ananioji Malkia Ruba na muda gani tangu amekuwa mzee?
Ha? Hivi huyu chizi eh? Yaani huwa na akili. Sisi mabahari na watu wa kuzimu wapi na wapi? Sisi mabahari ya kwetu ya kwetu, ya kwao ya kwao, wapi na wapi? Kuna kitu anakitafuta.
Na anachokitafuta hatakipata.
Kiko wapi kile kijini? Kiko wapi kile kijini cha kuzimu? Ngoja nikifuate huko huko.
Hivi mbona hawa majini bahari wamejaa sana duniani? Wanafuata nini? Hawa itakuwa kuna kitu wanakifuatilia, ila safari hii nitakula nao sahani moja.